Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amejiuzulu wadhifa wake leo Alhamisi tarehe 6 Januari 2022.
Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha, na hakuna pa kwenda. Hakuna cha swali, hakuna cha nyongeza, hakuna cha kuongea chochote humu ndani ya bunge. Utanifanya nini? Pambana na kitu ingine, sio Ndugai.
Kwa mujibu wa barua aliyomwandikia Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, amesema uamuzi huo wa kuachia nafasi hiyo ameufanya kwa hiari. Ndugai amesema katika barua yake, naomba kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kuwa leo tarehe 6 Januari 2022 nimeandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri, imesema sehemu ya taarifa hiyo na kuongeza, pia nakala yangu hiyo ya kujiuzulu nimewasilisha kwa Katibu wa Bunge kwa ajili ya hatua stahiki kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine, alisema Ndugai kwenye taarifa yake kwa umma. Ndugai ambaye ni mbunge wa Kongwa amesema na washukuru wabunge, Rais Samia Suluhu Hassan, serikali, wananchi wa jimbo la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano waliompa kipindi akiwa spika. Hatua hiyo imejiri baada ya kuongezeka kwa shinikizo kutoka kwa viongozi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kumtaka Ndugai ajiuzulu baada ya majibizano kati yake na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu serikali kuchukua mikopo ya maendeleo. Rais Samia tayari ameshajitokeza na kusema kwamba kauli za Ndugai huenda zinachochewa na hofu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mapema leo mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima amemshauri spika wa bunge Job Ndugai kujiuzulu nafasi hiyo kwa madai kwamba hataweza kuliongoza bunge kwa sababu wabunge wote watakuwa upande wa Rais Samia Suluhu Hassan. Askofu Gwajima ameyasema hayo leo Alhamis Januari 6 jijini Dar es Salaam wakati akitoa maoni yake kuhusu kauli ya Spika Ndugai juu ya mikopo aliyeitoa Desemba 28 mwaka 2021 wakati akizungumza kwenye mkutano jijini Dodoma. Katika mkutano huo, Spika Ndugai amesema kukopa kunaongeza mzigo kwa wananchi na kwamba sasa ni wakati wa kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kutumia tozo mbalimbali zilizoanzishwa bila kutegemea mikopo.